Mechi ya kombe la shirikisho barani Afrika imemalizika matokeo muhimu kabisa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mabao 3-1. Unaozungumziaje hasa kimchezo kwa namna ambavyo Yanga performance yake ilivyo, lakini pia TP Mazembe wameonyesha mchezo wa namna gani?
Ya, niseme wewe kwamba Young Africans wamecheza vizuri sana, wameingia mchezoni mapema. Hii inawezekana imelimwandaa mchezaji kuweza kuingia na game na kuendana na tempo ya game, ikiwemo heartbeat za mchezaji zilikuwa ziko juu kwa kiwango ambacho kinastahili. Ndio maana unaona kwamba walipata magoli mawili ya mapema kabla ya dakika 10. TP Mazembe walikuwa na ganzi kidogo. Hii inaweza pia nao ilichangiwa na aina ya warming up yao walioifanya, haikuwa rafiki sana kwa aina ya mchezo kama huu. Lakini pia Young Africans walikuwa tunasema clinical kwa baadhi ya nafasi walizozitengeneza kuweza kuandika goli kwenye dakika chini ya 10 mabao material kwenda kufundisha vijana wangu. Ukiangalia kwenye warming up session walioifanya Young Africans imekuwa na combination attacking. Kulikuwa kuna set pieces attacking, kuna combination attacking. Kwenye goli analolifunga Mudathir ni lile ambalo amelifanyia mazoezi, ambapo kwenye kitu tunasema rehearsal. Unapofanya vitendo vile unafanya rehearsal kabla ya mchezo. Amekuja kufunga goli baada ya pasi ya mwishoni. Ukiangalia wakati wanafanya warming up kwenye combination attacking, Mudathir ameshiriki kwa kiwango kikubwa na kweli kaenda kupata goli. Kwa hiyo sometimes mpira ni science na vitu vingi vinaenda kuamliwa kwa science. Ile goli nimpongeze sana, amefunga kwenye aiba ya mtu ambaye anafunga mara kwa mara.
Sawa, tumalizie tu kwa jambo moja la mwisho. TP Mazembe tunaoifahamu imevunja mwiko leo hii. Dar es Salaam Young Africans amevunja mwiko hapa. Mara kadhaa amekuwa akija hapa lakini hapotezi mchezo. Safari hii amepoteza. Je, TP Mazembe imeshuka kiwango ama Dar es Salaam Young Africans na soka lake kwa ujumla wake wa Tanzania limekuwa kwa kiasi kikubwa sana?
Ya, mimi nitakachosema kwamba kuna development kubwa sana ya uchezaji wa Young Africans. Mimi hapa nimeanza kuingia kuanzia uwanja wa Uhuru katikati ya miaka 95 ndo napata utambuzi wa mambo ya football. Yanga walikuwa wachezi hivi. Yanga walikuwa wanakudele, mpira moja mbili wameosha. Tena walinzi wao nakumbuka kaka zetu akina marehemu Salum Kabunda Ninja, akina Saidi Zimbwe Mwaibambe, hawa akina Minziro, akina Kenny Mkapa walikuwa wana utulivu ambao safu ya ulinzi inaweza kuanzisha shambulizi. Kwa hiyo kuna development ya standard ya uchezaji ndani ya Young Africans. Mwaka 2016 wakati kocha wa sasa wa TP Mazembe Miayo Kazembe, Pamphile Mihayo Kazembe anacheza, akina Kalaba walikuwemo, golikipa kama unamkumbuka Kidiaba walikuwemo. Yanga ambayo ilipoteza bao moja hapa haikuwa kwenye standard ambayo anaicheza sasa. Yanga amefanya revolution kubwa sana ya mpira wake kwenye play style ya kama philosophy ya klabu. Sasa hivi wanacheza vizuri, wanaonekana wanapanga malengo, mpango unaharibika, hawaendi kwa kubahatisha, wanarudi wanaurudia tena, wanarekebisha, ndio wanapata haya. Ndio maana TP Mazembe aliyowafunga 2016 kwa sasa akachezea bao tatu, ni step forward kwa Yanga kutoka kwenye unyonge mpaka kwenye ushindi mkubwa.
Asante sana.
Okay, asante sana.
Player you know from Simba squad, Simba team.
Oh, my favorites, all of them. I love, yeah, all of them.
All of them. Hey, you?
How can you pick? They're all so good. I don't have a favorite. They're all good.
I loved it. Yes.
Adore them.
Yeah.
Adore them.
Bomba sana.
Yeah.
Bomba sana.
Bomba sana, bomba. Muulize swali kizungu.
Sister, why is this from this Simba another Simba?
Yeah.
Why is it a very active from kiwanjani?
Manuel. Kiwanjani.
Yeah.
Well, in serious question, where are you from?
Scotland.
Scotland. And you?
England.
You?
Holland.
You?
Scotland.
You?
Holland.
Oh, wow. Welcome to Tanzania.
Rashford, Rashford, Rashford.
You come for Simba?
Sorry?
Yeah.
You come for Simba?
Yes, Simba.
Indio.
Yes.
Indio.
Bomba, bomba. Bomba.
Nzuri Simba. Hiyo nzuri hiyo.
How long you support Simba?
Always.
Always.
Since I was born.
Oh, you?
For my whole life. Bomba sana.
Which player you know from Simba?
Mufasa.
Which Fesa?
Mohammed.
Mohamed Fesa.
Indio.
And you? Which player you know from Simba? Simba team?
No, I know, I don't know one.
Chama, Clatous. You don't know Clatous Chama?
Oh, yeah, of course, that one. Yeah, really good. Yeah, really good.